Mamlaka za usalama mjini Molo zimetoa makataa mara moja kwa wachimba migodi kusitisha shughuli ya uchimbaji mawe katika machimbo yote kando ya barabara ya Molo Olenguruone, na wakazi wa eneo hilo wanataka mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA kukomesha shughuli za uchimbaji mawe katika eneo hilo hadi mgodi huo ufungwe. Mwanahabari wetu Rose Ongoe anaarifu.
Wakazi wa eneo la Moto katika kaunti ya Nakuru wameelezea wasiwasi wao kuhusu mgodi ulio wazi wa futi 25 kwenye barabara ya shughuli nyingi ya Molo Olenguruone ambao unaweza kuwa hatari kwa madereva wanaopita eneo hilo. Kumekuwa na kilio cha wananchi kuhusu uharibifu mkubwa wa barabara kufuatia shughuli za uchimbaji mawe ambazo zimefanyika umbali wa mita kutoka barabarani. Wakazi hao wanahofia kwamba mmomonyoko wa udongo unaoendelea utafagia sehemu ya barabara na hivyo kuacha sio tu watumiaji wa barabara hatarini bali pia kuifanya isipitike.
Kukiwa na El Nino hapa, maji yajae hapa kwa sababu ya seepage huko chini, barabara juu itakuwa weak. Na kama tulivyosema, hii ni barabara inatumiwa na watu wengi. Hilo ni janga ambalo lina tusubiri.
Wakazi wanadai wawekezaji ambao wamekuwa wakiendesha zoezi hilo wamekuwa hawazingatii miongozo iliyowekwa ya kuhifadhi mazingira.
Hakuna mtu ambaye amekuja akawa licensed this year. So they are operating illegally from our side kama county. So hatutaangalia interest ya mtu mmoja, tunaangalia interest ya other people.
Sasa ile unafanya kazi pale, ukiangukiwa na hiyo mawe, wewe ni wa nani? Ni wa serikali. Serikali inaenda hasara kwako kwa nini? Because you are, kuna mtu anakuwa careless.
Maafisa usalama wameweka marufuku ya uchimbaji mawe hadi miongozo yote iliyowekwa ifuatwe.
So in order kuleta utaratibu huo, kuleta discipline, tunasimamisha nyote as from today. Kama una kibali cha kuchimba mawe, wacha mimi nijue, wacha mtu wa NEMA ajue.
Ajali kadhaa zimeripotiwa katika eneo hilo. Wakazi vilevile wanataka mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira NEMA kukomesha shughuli za uchimbaji mawe katika eneo hilo.